Uhali gani msikilizaji wa simulizi hii ya Gwiji la Wachawi, na leo ni siku nyingine tena, tupo kwenye episodi ya 5 sasa. Wengi wana kiu ya kutaka kujua nini kinachoendelea. Pamela akiwa na maswali mengi kwenye episodi iliyopita baada ya ujio wa wazee wa kijiji wakiongozwa na kiongozi wao ambaye ni Mzee Nyoka. Je, Pamela atachukua maamuzi gani? Sasa tuende kwenye episodi ya 5 kuweza kujua nini ambacho Pamela atafanya. Ilikuwa ni majira ya jioni kijijini Yombe, lakini angani kulikuwa na kivuli kizito cha mawingu meusi yaliyosogea taratibu kana kwamba yalikuwa yanamwandama msichana Pamela. Alikuwa anatembea peke yake barabarani, hakuna sauti ya ndege wala upepo, na hata jua lilionekana kufifia kwa namna ya kutisha. Pamela alihisi hali ya wasiwasi ikizidi kuongezeka, lakini hakujua hali hii imesababishwa na nini. Pamela akiwa anatembea, ghafla mbele yake Mzee Kalube alitokea. Alikuwa amesimama katikati ya barabara akimwangalia kwa macho makali yaliyojaa ukatili. Uso wake ulikuwa umejaa hasira na uovu usioelezeka. Hapakuwa na mtu mwingine karibu, ni kama kijiji kizima kilikuwa kimetelekezwa, na Pamela alihisi kama amenaswa kwenye mtego. "Pamela," Mzee Kalube aliita kwa sauti ya ukali, sauti iliyovuma na ngurumo ya radi na upepo mkali. "Umejiingiza kwenye vita ambayo hautaweza kushinda. Umesababisha kifo chako na cha kijiji kizima." Pamela alihisi moyo wake ukidunda kwa hofu, lakini alijaribu kujizuia na kukabiliana na Mzee Kalube kwa macho. "Sina uoga Mzee Kalube," Pamela alijaribu kwa sauti yenye hofu kidogo, akihisi kama dunia yote ilikuwa inazunguka mbele yake. "Siogopi tena, siogopi." Mzee Kalube alitabasamu kwa dharau, meno yake yakionekana kama simba anayengoja kumdhuru mnyama mdogo. "Unajidanganya msichana mdogo," alisema huku akinyanyua mikono yake juu. "Umeamka na hisia za nguvu, lakini hujui kwamba nguvu hizo ni sumu itakayokudhuru mwenyewe. Mimi ni mkubwa zaidi unavyofikiri, na sasa utaona hasira yangu ya kweli." Ghafla mwili wa Mzee Kalube ulianza kubadilika. Ngozi yake ilianza kubadilika na kuota manyoya meusi, na mwili wake ukaanza kukua kwa ukubwa wa ajabu. Pamela alihisi baridi kali, na kabla hajajua nini kinaendelea, Mzee Kalube aligeuka na kuwa mbwa mwitu mkubwa mwenye macho mekundu kama damu na meno makali yaliyokuwa tayari kumrarua Pamela. Mbwa mwitu huyo aliruka juu ya Pamela kwa kasi ya ajabu, akipiga kelele za kutisha ambazo zilitikisa anga na ardhi. Pamela alijaribu kukimbia, lakini miguu yake ilikuwa mizito kana kwamba imegandishwa kwenye ardhi. Hofu ilimzidi, akihisi pumzi yake kuzidi kuwa nzito. Alijua kwamba huu ni mwisho wake sasa. Lakini ghafla, kabla mbwa mwitu hajamfikia Pamela, alishtuka kutoka kwenye usingizi, huku jasho likimtoka mwili mzima. Alihema kwa nguvu, moyo wake ulidunda kwa kasi, macho yake yakiwa yamejaa hofu iliyotokana na ndoto ya kutisha. Aliketi kitandani kwa sekunde kadhaa akijaribu kutuliza akili yake, lakini picha ya mbwa mwitu mkubwa mwenye macho mekundu bado ilikuwa imekaa akilini mwake. Alijaribu kujipa moyo kwamba ilikuwa ni ndoto, lakini alihisi kama ilikuwa zaidi ya ndoto, ilikuwa ni onyo. Alijua kwamba Mzee Kalube alikuwa anajaribu kumtisha, kumvunja nguvu kabla hajawa tayari kupambana naye. Ndoto hiyo ilimuonyesha wazi kwamba vita kati yake na Mzee Kalube ilikuwa imeingia katika hatua ya hatari zaidi. Asubuhi hiyo Pamela aliamua kutembea nje ya nyumba ili kutuliza akili yake. Alipokuwa akitembea kwenye kijiji, aliangalia kwa umakini watu waliokuwa wanazungumza kwa sauti za chini, yaani sauti za kunong'ona. Alijua kwamba kulikuwa na maneno mengi yanasema kuhusu usiku wa mvua na kile kilichotokea kwenye nyumba ya Mzee Kalube. Alijihisi kuwa na mzigo mzito wa mawazo, lakini hakutaka mtu yeyote ajue kiasi gani alikuwa na mateso ndani ya nafsi yake. Alipokuwa akitembea karibu na shamba la kijiji, alikutana na bibi yake mkubwa ambaye alikuwa akimfundisha namna ya kutumia nguvu za asili. Bibi huyo anajulikana kwa hekima kubwa hapo kijijini. Bibi alimtazama Pamela kwa macho yenye utulivu, lakini Pamela alionekana kuwa na wasiwasi. "Pamela," bibi yake alizungumza kwa upole huku akimkaribia, "kuna jambo linaendelea moyoni mwako na mimi naweza kuliona. Usijaribu kuficha. Kuna majaribu mbele yako, lakini kumbuka kuwa hatima yako ni kubwa zaidi ya unavyofikiri. Unabeba mzigo mzito, lakini hauko peke yako." Pamela alihisi machozi yakimjaa machoni, lakini alijizuia kuyatoa. Alimwangalia bibi yake. Alijua kuwa bibi huyo alikuwa akimzungumzia kwa hekima ya ndani, hekima ambayo ilikuwa inaunganishwa na mizimu ya kijiji chao. "Bibi, siogopi," alisema Pamela kwa sauti ya chini.
Lakini siwezi kujua ni nini kitatokea baadaye. Ndoto yangu ilikuwa ya kutisha sana. Sijawahi kuhisi kitu kama hicho unachosema bibi. Bibi yake alitabasamu kwa upole, akipapasa mkono wa Pamela kwa upendo. Ndoto zinatufundisha Pamela, zinatuonyesha nini cha kuogopa na nini cha kujiandaa nacho. Lakini pia ndoto ni sehemu ya safari yetu. Usiogope binti, unachokiona sio hatima yako, bali ni onyo. Mizimu inakutumia ujumbe wa kuwa makini, lakini pia inakutumia nguvu. Hakuna kinachokuja kwako bila sababu. Pamela alijaribu kufikiria maneno ya bibi yake, lakini bado alihisi kuwa kuna hofu ndani yake. Alijua kwamba safari yake ilikuwa imeanza na njia alikuwa akitembelea ilikuwa ni ya giza kubwa, lakini alihisi pia kuwa na kitu kingine kikubwa ambacho hakukijua, siri ambayo haijafichuliwa bado, siri ambayo inaweza kubadilisha kila kitu. Pamela alirudi nyumbani kwao. Moyo wake ulikuwa mzito, lakini hakuacha kutafakari ndoto hiyo ya kutisha na maneno ya bibi yake. Je, Mzee Kalube anajua zaidi kuhusu asili ya nguvu zake kuliko yeye mwenyewe? Na kama alikuwa na uhusiano wa nguvu za kijiji, je, nguvu hizi zitatosha kumshinda Mzee Kalube? Alipofikiria hayo yote, Pamela alihisi kama kuna kitendawili kikubwa mbele yake. Alijua kwamba ili kushinda ni lazima afichue siri zote zilizofichwa. Lakini je, atakuwa na muda wa kutosha wa kufanya vitu vyote hivyo? Mwisho wa episodi ya 5 ndo mwanzo wa episodi ya 6, na ndo njia ya kuendelea kusikiliza simulizi hii na kutaka kujua nini haswa kinachojiri katika stori hii yote mpaka mwisho. Je, Pamela atagundua siri kubwa iliyomzunguka? Nini kitatokea wakati Pamela akijaribu kuchukua hatua yake ya pili dhidi ya Mzee Kalube? Endelea kufuatilia episodi inayofuata ya Gwiji la Wachawi ili kuweza kujua mambo yote hayo. Mimi msimulizi wako na ndio mwandishi wa stori hii naitwa Sultan Mafumo, ukipenda niite Lutumba. Karibu sana na kwaheri.